Tayib, idhan tuko katika hadithi ambayo hadithi Anas ambayo tulitangulia kuisoma, aliposema Anas ya kwamba shujja nabiyu sallallahu alayhi wasallam yauma Uhudin wa kusirat rabaiyatuhu, pale mtume alipojeruhiwa na akaumizwa meno yake. Faqala, akasema kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, vipi watafaulu watu waliomjeruhi mtume wao. Munasaba wa hadithi na mlango huu, anna fihi dalilan, ndani yake kuna dalil ala butlani shirki, juu ya ubatilivu wa shirki, bil awliyai wassalihin, juu ya watu wema na mawalii. Liannahu idha kana rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ikiwa mtume lam yadfa an nafsihi dhurra, yeye mwenyewe hakuweza kujiondolea madhara, walaysa lahu min al-amri shay'un, na wala hamiliki chochote, faghairuhu min babi aula, mwingine asiyekuwa yeye min babi aula, ya kwamba hamiliki chochote na wala hana uwezo wa kufanya chochote, bal mambo yote yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, ay miongoni mwa fawaida ya hadithi, jambo la kwanza, butlanu shirki bil awliyai wassalihin, kuonesha ubatilivu wa ashirki, kumshirikisha Allah na mawali na watu wema. Liannahu idha kana an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ikiwa mtume la yamliku min al-amri shay'a faghayruhu min babi aula, asiyekuwa yeye basi min babi aula, kwamba hamiliki chochote. Jambo la pili, wuquu al-asqam walibtilai bil anbiya alayhim salatu wassalam, kupatikana magonjwa na ibtilai kwa manabii alayhim salatu wassalam. Jambo la tatu, wujubu ikhlasi libadati lillah, ni lazima kutakasa ibada kwa Allah, liannahu huwa alladhi lahu al-amru wahdahu, kwa kuwa mtume, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kwake yeye mambo yote anayamiliki yeye. Jambo la nne, mashru'iyatu sabri wa tahammuli al-adha wadh-dharari fi sabili da'wati ila Allah, ni jambo ambalo lipo katika sheria kusubiri na kutahammal na maudhio na madhara kwa njia ya da'wa ila Allahi azza wa jalla. Jambo la tano, annahyu anil ya's, kukata tamaa, min rahmatillah, juu ya rehma za Allah. Walau faala al-insanu ma faala min al-maasi allati hiya duna ash-shirk, hata lau mwanadamu akafanya lile alilolifanya kutokamana na madhambi ambayo madhambi yale yako chini ya shirki, bimaana hayakufika daraja ya shirki. Wafihi aika vile vile katika Sahihi al-Bukhari na Muslim imekuja hadith, ay miongoni mwa dalili, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ambayo imepokelewa na sahaba Abdullah ibn Umar, asema annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam, idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i fi ar-rak'ati al-akhirati min al-fajr, akinyua kichwa chake akitoka kwenye rukuu kwenye sala ya alfajiri, akisema Allahumma al'an fulanan wa fulan, ya Allah mlaani fulani na fulan, ay utrud. Na laana maana yake ni mtu aliyeko mbali na rehma za Allah, atrud wa ab'id min rahmatik. Baada ma yaqul, baada ya yeye kusema samia Allahu liman hamida, kwamba amemsikia Allah mwenye kumhimidi, rabbana walakal hamdu, akawa akishasema samia Allahu liman hamida, akisema Allahumma al'an fulan wa fulan. Minhum, wakiwemo walioombewa laana ni Safwan ibn Umayya na Suhail ibn Amru na Al-Harith ibn Hisham. Na katika riwaya yad'u ala Safwan ibn Umayya, imekuja katika riwaya ya kwamba akiwaombea dua mbaya Safwan ibn Umayya na Suhail ibn Amru na Alharith ibn Hisham. Fanazalat laysa laka min al-amri shay'un, ndipo sasa ikashuka aya hii laysa laka min al-amri shay'un, yad'u ala Safwana ila akhirihim. Kwa nini? Liannahum ruusul mushrikin, hawa mabwana ndiyo viongozi, ndiyo vichwa washirikina. Yauma Uhudin, siku ya ghazwati Uhud. Waqad taba Allahu alaihim, na Allah subhanahu wa ta'ala amewatubia, amewasamehe. Fa aslamu, wakasilimu. Wa hasuna islamuhum, na wakatengeneza Uislamu wao, wakarekebisha nia zao. Maana ijmali ya hadithi, yukhbiru Abdullah ibn Umara, aelezea Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, kwamba alimsikia Mtume yad'u fi salati ala ashkhasin muayyanin, akiwaombea watu dua mbaya, min alkufari, katika makafiri, adhauhu yauma Uhudin, ambao walimuudhi Mtume siku ya Uhud. Faatabahu Allahu biqaulihi, Allah akamlaumu kwa kaulihi taala, laisa laka min alamri shay'un, wewe humiliki chochote, mambo yote yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka atawasamehe, asipotaka atawaadhibu. Wataba Allahu alaihim faamanu billahi wa rasulih, na Allah akawasamehe na wakamwamini Allah na mtume wake. Munasabatu lhadithi lilbab, mnasaba wa hadithi hii juu ya mlango huu, anna fihi bayan anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna kubainishwa ya kwamba mtume lam yaqdir an yadfa adha almushrikina an nafsihi, kwamba hana uwezo au hakuwa ni mwenye kuwezo wa kuzuia adha washirikina wasimdhuru, wala an ashabihi, wala kuwazuia wasidhuru masahaba, bal lajaa ila rabbihi alqadiri almalik, bal ameelekea kwa Mola wake ambaye alqadir, muweza, mwenye nguvu, almaliki, mwenye kumiliki. Mimma yadullu ala butlan, jambo ambalo laonesha ubatilivu, ma yataqiduhu ubatu lquburi, lile jambo ambalo wanaloliitakidi wenye kuabudu makaburi, fil auliyai wassalihin, ai kwenye watu wema na mawalii. Ma yustafadu min alhadith, awalan butlanu taalluq bil awliya, ubatilisha kujifungamanisha na mawalii wasalihin, bimaana mio yako mwanadamu akawa anawaomba akitarajia kwao qadai lhaja na wengineo. Litalabi qadai lhajat, kwa kutaka kukidhia haja, wa tafriji lkurubat, na kutatuliwa matatizo. Jambo la pili, jawazu duai ala lmushrikina fi sala, yafaa yaruhusiwa kuwaombea dua mbaya washirikina kwenye sala. Jambo la tatu, dalilun ala anna tasmiyata shakhs, kuna dalili ya kwamba kumtaja mtu almad'u lahu, ambaye ukamtaja kwa jina, imma wamwombea dua njema au alaihi, au dua mbaya, la yadhurra as-sala, jambo hilo halidhuru sala. Faida ya nne, at-tasrihu bi anna al-imama yajma'u baina at-tasmi'i wat-tahmid, ai Mtume atuelezea wazi au jambo hili liko wazi ya kwamba imam yajma'u, anakusanya baina ya kusema samia Allahu liman hamidahu na baina rabbana walaka alhamdu. Kwa hivyo imam anasema samia Allahu liman hamida, rabbana walaka alhamd. Vile vile anayesali peke yake, anayesali peke yake samia Allahu liman hamidahu, rabbana walaka alhamd. Ama maamuma yeye anasema rabbana walaka alhamdu baada ya imamu kusema samia Allahu liman hamida. Wa fihi aidha, ay katika Sahihi al-Bukhari vile vile, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira asema qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hina anzala Allahu alayhi, Mtume saa sallam alisimama pindi alipoteremshiwa na Allah, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu.
Hadithi hii ambayo imepokewa na Abu Huraira, na Abu Huraira kuna ikhtilafi kwenye jina lake, lakini kauli iliyo sahihi annasmahu Abdurrahman ibn Sakhri, kwamba jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri ambaye ni dausiyun min fudalai sahaba, ni miongoni mwa masahaba watukufu, wa hufadhihim, na ni katika wale waliohifadhi, yani katika wahifadhi kwao, bimaana wenye kuhifadhi hadithi nyingi, wa ulamaihim, na wanazuoni wao. Rawa akthara min 5000 hadith, amepokea zaidi ya hadithi 5000. Tufia sanati 7 au 8 au 59 lilhijra, alikufa mwaka wa 7 au wa 8 au wa 59 kwa hijra. Kwa hivyo Abu Huraira asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisimama akiwahutubia watu wake alipoteremshiwa waandhir ashirataka alaqrabin, bimaana waonye watu wako, jamaa zako wa karibu. Ashirat alaqrabin au ashiratuka ni ashiratu rajul hum banu abihi aladnauna au qabilatihi, ni watoto wa baba kwa babake, na waliofuata chini, wajukuu na wengineo, au kabila lake. Alaqrabina ay alaqrab falaqrab minhum, wale wa karibu kisha wa karibu. Faqala, akasema, ya ma'shara Quraish, enyi kundi la Maqureish, au kalimatan nahwaha, au neno mfano wa hili, ishtaru anfusakum, zinunueni nafsi zenu, la ughni ankum min Allahi shay'a, siwezi kuwanufaisha chochote mbele ya Allah. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ewe Abbas bin Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a, siwezi kukunufaisha chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Safiyatu ammata Rasulillah, ewe Safia ambaye ni ammati yake tu Mtume, la ughni anki min Allahi shay'a, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sitoweza kukunufaisha chochote. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin, ewe Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shit, sema wataka nini katika mali yangu, la ughni anki min Allahi shay'a, siwezi kukunufaisha chochote mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maana ijmali ya hadithi, yukhbiru Abu Huraira, Abu Huraira radhiyallahu anhu aelezea amma sanaa Rasulullah, jambo alilolifanya Mtume, hinama amarahu Allahu fi kitabihi lkarim, pindi Allah alivyomamrisha kwenye Qur'ani, an yundhira qarabatahu, kuwaonya jamaa zake wa karibu. Annahu qama mumtathilan amra rabbih, kwamba alisimama kutekeleza amri ya Mola wake. Fanada Quraishan bibutuniha, akaita Makureishi kwa kupitia matumbo yao, yani bimaana makabila yao. Wanada ammahu, akamwita ami yake ambaye ndugu yake kwa baba, ndugu ya babake, na ammati, ndugu ya baba wa kike, wa bintahu, na binti yake Fatima, akawaonya nidhara ambayo ni khasa, na akawaamrisha an yukhalisu anfusahum, watakase nafsi zao na adhabu ya Allah kwa kumpokesha bitauhidihi na kumtii, na akamwafikishia ya kwamba hawezi kuwakinga na kuwazuia na adhabu ya Allah na chochote ikiwa wao hawajamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tutaendelea katika halaka inayokuja. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.